He wants to leave your marriage na anataka kuenda.
He wants to go where? What is the reason behind this? What kind of bullshit is this?
Now, Imelda, relax. Unajua kwanza mbele ya wanaume unatulia kwanza. Usipandisha hasira. Mimi ni mwenyekiti, lazima nipatiwe heshima yangu.
Eh?
So Imelda, I want to ask, nataka niulize point blank, point blank, point blank. Imelda, unalala na mchungaji wako? Are you sleeping with your pastor?
Me. Hey? What do you mean? No. No.
Imelda, inasemekana kwamba kwa miezi 5 4 zilizopita pastor wako alipoteza mke wake.
Eh, alipoteza mke wake.
And our condolences. Na inasemekana for this 4 5 months ya kwamba umekuwa very close sana na mchungaji, na inasemekana unaenda mpaka kwake, unamnunulia mpaka curtains Eastleigh.
Eh?
On Sundays unaonekana nyumbani late, mabahasha ziko mingi sana kwa nyumba za kutoa masadaka, na mme wako anasema amekuwa akisikia fununu ya kwamba there's something going on between you and your pastor.
No, he's just my pastor. I was just being a good member of the church. There's nothing more to that. Haki, hakuna kitu nimefanya surely. What is wrong with this? Mpaka kwa radio surely.
Unataka kusema hakuna kitu kati ya wewe na pastor wenyu kabisa?
Hakuna, there is nothing going on.
Have you been to your pastor's house?
Well, yes.
Mara ngapi?
Severally.
Sema, hey, hey, severally. Severally.
Okay.
Si kuna ofisi ya kanisa?
What is this?
Kuna ofisi ya kanisa.
Actually, there's nothing going on. Ofweneke, please. Please tell him there's nothing going on.
Hakuna hata nimwambie he's on the line and he's listening.
Baby, what is this? Baby, unanipeleka mpaka kwa radio.
Japheth.
Surely. Mtu hawezi kuwa kondo mzuri
Siko ndo mzuri.
Imelda.
kwa mchungaji wake.
Imelda.
Na kusikia.
Halo. Nikuulize.
Babe, surely.
Jana mlitoka church saa ngapi?
Tukuje tuongee.
Mlitoka church saa ngapi jana?
Sivyo, baby, sivyo.
Service yenu iliisha saa ngapi jana?
Babe. Aki baby, honest, babe, just come home.
Nakuuliza aje? Nikuulize tu, nikuulize sasa tu mbele ya watu. Service yenu jana iliisha saa ngapi?
Service inaishanga saa 7, but nilitoka church by 5. 5 ikielekea 6, 5:30 hapo 6.
Hata huko kwa kanisa. Unajua mko kwa hiyo. Unajua nilikuja huko. Hiyo ni kitu mimi sikukwambia. Wewe unasema mlikuwa church mpaka 5.
Babe, I'm sorry.
Mimi nilikuwa hapo saa 10.
Aki baby, please.
Hakuwa na church, kulikuwa na watchman. Jamaa hapo amevaa kofia fulani hapo inakaa kama watu wa tourist. Hakuwa na mtu kwa hiyo kanisa.
Aki baby, please. Please, babe. Tulikuwa tumetoka kidogo, si hivyo. Aki honestly, please come. Aki tuko na mtoto, please don't ruin, please.
Imelda, mimi the reason nimepiga hii simu nikaambiwa
Me. Unaniacha alafu niende wapi na mtoto? Na mtoto je?
Ofweneke.
Nakusikia Japheth.
Ofweneke, please tell him, please.
Ofweneke, mimi hata kama nimekuwa mjinga, siwezi kuwa mjinga siku zote. Na siku hizi kuna magonjwa na kuna mambo mingi, na nimekwambia health yangu inakuja kwanza.
I'm sorry.
Unashindwa, ameshindwa kujibu alikuwa wapi jana. Najua vizuri kanisa ilikuwa inaisha saa 7. Aliniambia ulikuwa mpaka saa 11.
It happened one time. It happened one time. I'll come clean. One time only.
What happened? Ngoja, Japheth. Imelda, what happened? What happened? I need you to say the truth because
He was just lonely and I was there and it was one time. It was just one time. Please just forgive me, please. Aki, kama
kwa hivyo ni ukweli.
Bwana Ofweneke.
ni church unataka niache, hata nitawacha.
Bwana Ofweneke. Bwana Ofweneke.
Nitawacha, please. Eh?
Bwana Ofweneke.
Nakusikiza Japheth. Oh my God.
Asante kwa muda wako.
Japheth, relax. Japheth, relax.
Ni relax nini bwana?
Please.
So umesikia tu na mdomo wako. Si mimi nakwambia, nilikwambia niko sure, si ati mambo na shuku.
Oh God, please no. Please, Aki, please.
Nikuulize hata kama wewe mtu kila mtu anafanya kitu kama hiyo nyuma yako, surely amefanya mara ngapi? Nimempata. Amefanya mara ngapi?
I know ilikuwa mara moja tu. Aki.